Nzuri kwa kukubali kutoa baraka kwenye portion zetu na hizi programu ambazo tumekuja nazo. Wajumbe nilioambatana nao wamekwisha kutambulishwa, pengine nitarudia kwa haraka haraka tu kwa hawa ambao watakuwa na jukumu la kusema hapa. Ninaye Mchungaji Mshana atazungumza kuhusiana na hizi programu ambazo atazigawa, lakini ninaye mwenzetu idara ya uenezaji, yeye yuko na maandiko naye atazungumza na maandiko yapi na yapi kwa wale watakaohitaji leo wataweza kuyapata. Mbele yangu yuko mtu wetu wa idara ya IT, mawasiliano na vitu vyote ambavyo vinatoka ndani na kwenda nje ya chama. Hawa ndio wanaotusaidia kuvifikisha kwa njia zote za mitandao. Tuko na pilot wetu, yeye huwa achoki. Pale ambapo sisi tumelala, yeye anafanya kazi usiku na mchana. Baraka za Mungu ziendelee kuwa juu yake. Malengo ya kuwaletea hizi portion, hivi vitabu kutoka Chama cha Biblia cha Tanzania ni kutusaidia katika muongozo. Chama cha Biblia cha Tanzania kinalo jukumu la kuchapisha, kutafsiri na kusambaza maandiko kwa watumiaji wote wa Biblia, Wakristo na wasio Wakristo. Maandiko ambayo yapo yalikwisha kutafsiriwa tunachapisha, yale ambayo hayajatafsiriwa tunatafsiri, kisha tunasambaza. Natumia neno kusambaza kwa sababu katika hali halisi hatuuzi. Tukisema tuuze kulinganisha na bei zinazotumika kuchapa Biblia, waumini hawataweza kununua. Ndio maana natumia neno tunasambaza Biblia na sio tunauza Biblia. Biblia ambayo inachapishwa kwa mamilioni, inatafsiriwa kwa mamilioni kwa miaka mingi, inakuja kupatikana kwa 15,000, 10,000, akati imetumia mamilioni kwa miaka 13. Unaweza ukalinganisha hiyo faida ambayo tunasema tunauza. Kwa kweli hatuuzi, tunasambaza maandiko ili kila mmoja aweze kufikiwa na neno la Mungu. Idara ya tafsiri ya Chama cha Biblia cha Tanzania ndiyo ambayo ina jukumu la kutafsiri na kurekebisha makosa madogo madogo ambayo yapo kwenye Biblia ambazo zimekwisha kuchapishwa. Hatuandiki Biblia mpya, hatuandiki Biblia nyingine, na wala mtu asije akawapotosha kwamba Chama cha Biblia kinatengeneza Biblia zake tofauti. Biblia ni ile ile tuliyoikuta iliyotafsiriwa kutoka kwenye Kiebrania kwa Agano la Kale na Kigiriki kwa Agano Jipya. Tunachokifanya ni kuhakikisha wasomaji wanapata Biblia kwa lugha wanaoielewa zaidi, wanaoipenda zaidi, watakaoifurahia zaidi. Ndiyo maana tunatafsiri. Kwa hiyo hata hizi Biblia ambazo zipo kwa Kiswahili zilitafsiriwa. Hata hii niliyoishika mimi hapa, hii ni tafsiri. Hii sio Biblia halisi. Tunasema Biblia halisi ni zile ambazo zilitokana na lugha za kibibilia. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako ana nakala ya Kinyamwezi ama Kisukuma au Kinyiramba na vinginevyo, usidhani tumetengeneza Biblia mpya. Hapana, tumetafsiri, tumebadili tu lugha kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kinyamwezi, kama ambavyo hizi za Kiingereza na Kiswahili zilitoka kwenye Kiebrania, Kiaramaiki pamoja na Kigiriki. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba hiyo ifahamike hivyo. Mtu asikukuta na Biblia ya Kinyamwezi akakushangaa na ukaingiwa hofu ukasema nimepewa Biblia ambayo ni mpya, ni tofauti, nisiitumie. Tuweni na ujasiri wa kuzitumia kwa sababu ni tafsiri na si Biblia mpya wala Biblia tofauti. Lengo la kutafsiri ni kuhakikisha tunahifadhi lugha zetu katika maandishi ili lugha zetu zisipotee. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa nadhana kichwani kwamba asilimia 50 ya ibada ya leo nitaelewa, alafu asilimia 50 sitaelewa. Kwa maana kwamba watatumia Kiswahili kwa kiasi fulani na Kinyamwezi kwa kiasi fulani, nikiamini kwamba sisi ni Wanyamwezi, tunakiongea, tunakitumia, tunaimba. Nilikuwa nimekaa nasubiria kweli wimbo wa Kinyamwezi uimbwe, mimi nitoke hapa mbele nicheze, kwa sababu mimi ni jirani yenu kabisa, nimezaliwa Igunga hapa, mchanganyiko wa Msukuma na Mjita, lakini Igunga si ni jirani yenu hapa.
Mimi Kinyamwezi naelewa vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri wimbo mmoja wa Kinyamwezi nitoke hapa mbele nicheze. Wanakwaya mmeniangusha. Hakuna hata mmoja. Mnao? Kweli? Basi siku moja moja inabidi mwe mnatuchanganyia. Ni jukumu letu kuzitumia lugha zetu zisipotee. Na ili zisipotee, basi ndio maana tumepata jukumu hili la kuzitunza kwenye maandishi, hasa hasa kwenye neno la Mungu. Biblia takatifu ni neno la Mungu lililohakikiwa na kuthibitishwa. Tukitunza lugha zetu kwenye neno hili, kwenye maandiko haya, kwenye kitabu hiki kitakatifu na kizuri kuliko vitabu vyote. Nani anapinga kwamba Biblia sio kitabu kizuri kwa vitabu vyote duniani? Hakuna. Hakuna kitabu ambacho kina kila aina ya maandiko, maandishi, sanaa na fasihi na kila kitu kama Biblia. Biblia ina ushairi ndani, Biblia ina hadithi ndani, Biblia ina maandiko mafupi mafupi, Biblia ina masimulizi mafupi, Biblia ina kila kitu, ina methali, ina vitendawili, ina kila kitu ndani yake ambacho sio rahisi kuvipata vyote kwa pamoja kwenye kitabu kingine chochote cha kiulimwengu. Kwa hiyo tujivunie kutunza lugha yetu kwenye kitabu ambacho kina kila sifa za maandiko zinazohitajika kutunzwa. Tutakapowapatia nakala hizi, ombi letu ni moja tu kama Chama cha Biblia cha Tanzania. Mzisome, tafadhali mzisome nakala hizi. Mtakapokuwa mnazisoma, nanyi mtakuwa na kazi ya kutusaidia kutusahihisha. Wanaotafsiri ni binadamu kama ninyi. Nadhani mmewaona hapa mbele. Sio kwamba ni Wanyamwezi sana kupita ninyi, ama ni wasomi sana kupita ninyi, ama ni werevu sana kupita ninyi. Yawezekana kabisa kuna Mnyamwezi zaidi hapa ndani kuliko hawa Wanyamwezi wanaofanya hii kazi. Wao walipata baraka hiyo wakaipokea, lakini hawafanyi peke yao. Ndio maana wako na Chama cha Biblia pamoja na makanisa kwa ajili ya kuwasaidia kutengeneza kitu kilicho bora. Biblia ya Kinyamwezi itakapotoka ni ya kwetu sote, sio ya watafsiri na wala sio ya kanisa fulani. Ndio maana ukitufuatilia hapa ndani, sisi sio Moraviani wote, wala sio KKKT wote, wala sio kanisa Katoliki wote. Sisi tumechanganyika hapa mbele, kila mtu akitaja dhehebu lake utajiuliza hawa wako namna gani. Biblia sio ya kanisa, Biblia sio ya mtu, ni ya Wakristo wote na watumiaji wote wa Biblia. Ndio maana tunawaomba sana sana sana, mtakapokuwa mnasoma hizi kazi, tazameni mahali ambapo tumekosea kwa namna moja ama nyingine. Tulipofanya vizuri, mtatupongeza kimoyomoyo, mtatupongeza kwa message na kwa kutuombea. Mahali ambapo tumekosea, msinyamaze, tusaidieni kutukosoa, tuambieni Wanyamwezi hawasemi namna hii, neno hili sio la Kinyamwezi asilia, neno hili limechanganywa changanywa na Uswahili, ama neno hili limetoka Usukumani, sio la Kinyamwezi hili. Hayo maboresho tunayapokea na tunaendelea kurekebisha. Kabla ya Biblia nzima kutoka, tunakuwa tumerekebisha sehemu zote ambazo mmetusaidia kuona, ili tutakapotoa Biblia yetu isitoke na makosa. Ni bora mtukosoe sasa tuone kuliko tuje tuchekwe baadaye Wanyamwezi kwamba tumetoa kitu ambacho sio cha nini, cha Kinyamwezi. Kwa hiyo tusaidieni sana. Tunashukuru wale ambao walipata nakala mwaka jana, naamini zilifika hata hapa Ipole za Samweli wa kwanza. Tumeshapokea maboresho, tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki waliofanya hivyo, na ambao hawajafanya, pengine nakala hazijawafikia, mzitafute kwa viongozi wenu, zipo pale mjini pia zipo, mnaweza kumwagiza kiongozi wetu atawatumia Samweli wa kwanza na hizi Samweli wa pili, Ruthi na Yona. Tenga muda wako tu kidogo, soma, angalia mahali ambapo unatamani kutusaidia kwamba hapa hamjatafsiri vizuri, hapa hamjaandika vizuri, tusaidieni. Wahakiki pia wapo. Nimefurahi kwa mara ya kwanza kukutana na baba yangu mhakiki wangu, pengine nisingepata nafasi ya kukutana naye kabisa. Na nafurahia sana kuja Ipole leo nimekutana naye. Wahakiki ni vigumu sana kukutana nao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo. Wapeni maboresho ambayo mnayo, waambieni. Na maboresho yenyewe tunayafanyaje? Tunaandika humu humu kwenye hizi nakala. Wewe usiogope kuichafua.
Umeona mahali unaona pana shida, unatamani kuboresha, andika humu humu, alafu lete hapa kanisani, mpe mchungaji au mpe yule mhakiki pale, uzuri tuna mwakilishi au yoyote ambaye anahusika na chama cha Biblia, mpatie, mwambie mimi nimeona Wanyamwezi tunasema hivi au tulipaswa kusema hivi kwenye hiki kitabu changu. Utakapompa hiki ambacho umekichora chora, atakupatia kingine. Hizi nakala zipo za kutosha. Usiogope kukichafua kwamba kitabu changu kitachafuka basi nitakosa kumbukumbu. We chafua hiki, mpatie mhakiki, yeye ana jukumu la kutafuta nakala nyingine kwa viongozi wake, atakupatia wewe, utapata nakala safi. Maboresho yataturudia sisi kupitia ofisi ya mratibu wetu wa Chama cha Biblia ambaye yuko pale mjini. Ndugu zangu, nadhani nimeeleza kwa kina, nimeeleza kila nilichopaswa kusema kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kuboresha na kwa ajili ya kujenga. Niwatie moyo kwamba kazi inaendelea vizuri, msiingiwe hofu yoyote. Najua tunaendelea kusubiri Biblia yetu itatoka lini. Itatoka. Biblia ili iweze kutoka ni mchakato mrefu. Tuweze kutafsiri Biblia nzima inatuchukua miaka 12 mpaka 15 ndipo tunakamilisha Biblia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunaenda vizuri na pengine hiyo miaka 15 haitafika. Tuko mwaka wa 6 wa 7 sasa. Wa 5. Oh, kumbe mimi nimeharakisha. Naona kama mnaenda haraka sana, naona kama tunawahi kumaliza. Tuko mwaka wa 5 sasa, lakini ninaamini wala hiyo 12 haitafika. Tutakuwa tumekamilisha Biblia yetu, tutaipata Biblia ya Kinyamwezi. Jamani, tuzisome hizo Biblia na hizi nakala tunazozitoa. Tupende lugha zetu. Tusipopenda lugha zetu zitakufa, zitapotea. Tutawarithisha nini watoto wetu? Vizazi vijavyo vitajifunza nini kutoka kwa Wanyamwezi? Tunasema maandishi na lugha ndio inayotunza utamaduni. Misemo mbalimbali mizuri iliyoko humu kwa Kinyamwezi, methali, nahau, misamiati, hicho ndicho ambacho kitahifadhiwa kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Tuthamini sana lugha zetu, tuzipende. Na mimi niwaombe, tunapokuwa tunaendelea na ibada Jumapili kwa Jumapili, tujitahidi kuwa tunaimba kwa Kinyamwezi, tuzungumze kwa Kinyamwezi, tuombe kwa Kinyamwezi. Asimaanishi tukisahau Kiswahili kwa sababu hata mimi nazungumza, wala simaanishi tukitupe Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya kimataifa, lakini tusizisahau lugha zetu za asili. Ndiyo urithi wetu, ndiyo utamaduni wetu, na ndiyo utambulisho wetu. Ukiulizwa wewe ni nani, utasema mimi ni Mnyamwezi. Sasa ni Mnyamwezi gani ambaye hajivunii utambulisho wake? Ni Mnyamwezi gani ambaye hataki kutunza utambulisho wake? Tuutunze utambulisho wetu, tujivunie makabila yetu. Ni sifa sana kwetu Tanzania kuwa na makabila 120. Ni sifa kweli kweli, tena makabila ambayo yote yana amani kila wakati, hakuna kuvurugana. Kwa nini tusijivunie? Kwa nini tusisimame kipaumbele kuzitambulisha lugha zetu? Tuanzie kanisani, tuanzie hapa, tuanzie kwenye maandiko. Itakuwa ngumu huko nje kuandika kwa Kinyamwezi, kufundisha kwa Kinyamwezi, kwa sababu tumeshahama kwenye huo ulimwengu. Basi kanisani tuzirudishe lugha zetu. Asanteni sana, nawashukuru sana. Nakala hizi zitapatikana baada ya ibada, hazitauzwa. Kwa mwaka huu tumepata ofa kutoka Chama cha Biblia cha Tanzania. Tunamshukuru sana kiongozi wetu, Katibu Mkuu. Kwa mwaka huu hatutachangia chochote. Tutapewa nakala hizi bure kabisa. Sasa nitashangaa kama tutashindwa kuzisoma na kutukosoa. Tutashangaa. Kwa mwaka huu tumepata ofa kwa sababu mwaka jana tulichangia kwa kiasi fulani, naita kuchangia kwa sababu tulichapisha kwa shilingi 6,000, alafu nakala moja ilikuwa inachangiwa shilingi 1,000. Ile 1,000 tulikuwa tunataka tu muone thamani kwamba hiki kitu changu nilikitolea 1,000 yangu nisikitupe. Tulipata mrejesho mzuri, tukaona kumbe ninyi mlikuwa na nia ya dhati ya kutusaidia kutukosoa. Kwa hiyo nakala mwaka huu hazitachangiwa chochote, kila mmoja atapata kadiri anavyohitaji. Kama una watoto wawili wanaweza kusoma na kuandika, unaweza ukachukua pia kwa ajili yao, lakini kama ni familia tu ya baba na mama, watoto ni wadogo, chukueni nyinyi alafu mtawatunzia. Hatukusudii kuwapa ili zikatupwe tupwe. Ndio maana watu tunatoa ile 1,500, sio 1,500, ili mtu akionee thamani.
Tunapotoa bure, mara nyingi huwa zinaenda tu kutupwa tupwa kule, hakuna mtu anaithamini tena kwa sababu haina chochote alichokitoa. Jamani, msiende kuzitupa, msiende kuzifungia mandazi. Hili ni neno la Mungu, limebarikiwa hapa, mkisikia limepata hizo baraka. Kwa hiyo tutakapoenda kukitumia huko kinyume na utaratibu, hiyo ni hasara yetu ya kiroho. Kila mmoja akakitumia kitabu hiki kiroho, ili hizi baraka zilizotoka hapa kila mmoja aambatane nazo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.